Pamoja na mkuu wa wilaya Ilala Sophia Mjema akiongozana na maafisa wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA kanda Ilala, jeshi la polisi pamoja na maafisa wa uhamiaji, jana usiku majira saa 4 wamevamia kiwanda cha MJ Brothers kilichopo Tabata na kubaini kiwanda pa kodi tangu mwaka 2005 kilipoanzishwa, huku pia kikifanya uzalishaji wa siri nyakati za usiku. Hamisi anatujuza zaidi.
Baada ya kufika eneo hilo majira ya saa 4 usiku, askari waliotangulia waligonga geti kwa ajili ya kufunguliwa, lakini hawakufunguliwa. Lakini dakika kadhaa baadhi ya vijana walionekana kuruka ukuta na kutoweka. Hata hivyo, baada ya tishio la kuvunja geti hilo, mlinzi aliyekuwepo alikubali kufungua, na ndipo mkuu wa wilaya akiwa na maafisa polisi waingia ndani na kubaini shughuli zilizokuwa zikiendelea katika kiwanda hicho ambacho hakijawahi kufanya kazi mchana tangu kianzishwe. Baadhi ya wafanyakazi waliokutwa wamesema kazi zinazofanyika ni pamoja na kutengeneza vifaa vya kuchezea watoto, vitana, kofia za plastiki, vipodozi na bidhaa nyingine za plastiki, zikiwa zimewekwa chapa inaonyesha vimeingia kutoka nchini China.
Sasa kilichogundulika hapa ni kwamba toka mwaka huo ambao wao wameanzisha hiyo production, ambao wafanyakazi wako humu ndani na kila siku wanazalisha, wamejiandikisha kweli, wana TIN numbers, wana kila kitu, lakini hawajawahi kupeleka malipo yoyote TRA. Kwa maana hiyo ni kwamba hawa watu hawalipi kodi, na sisi tunataka tukajiridhishe zaidi. Ndio maana wataalamu wamekuja, wamechukua documents zao, wamechukua computers na vyote hivyo hivyo waweze kwenda na kuscrutinize kama kuna mambo mengine ambayo bado pia walikuwa wanakwepa.
Hatua za awali kama alivyosema mkuu wa wilaya, mkuu wetu wa wilaya ambaye ndo ameongoza zoezi hili, hatua zetu za awali tumeshachukua hizo nyaraka, tumechukua nyaraka delivery note, tumechukua production report, tumechukua na kompyuta. Lengo letu ni kujiridhisha kodi sahihi ambayo anastahili kulipa. Lakini kwanza ana adhabu ya kutokuwasilisha return, lakini ana adhabu pia ya kutokulipa kodi.
Katika upekuzi huo, maafisa wa TRA walichukua nyaraka mbalimbali kwa ajili ya uchunguzi, huku Bi Mjema akiwaonya wanaofanya uzalishaji huo kwa njia za kificho.
Mimi nataka niseme katika hili, hawa ndo tunaanza nao. Katika wilaya yangu wako wengi sana. Kwa hiyo na wengine huko wakajipange, kwa sababu na wenyewe tunakuja. Tutahakikisha tunaingia kila kampuni, tunaingia kila kiwanda, kila mahali. Tujue kama watu hawa wanalipa kodi, kama wafanyakazi wao wako hapo, wafanyakazi hawa wanakaa kihalali katika hii nchi au wanakuwa hawako halali. Na pia wafanyakazi walio humo ndani wanalipwa sawa sawa au hawalipwi sawa sawa.
Katika operesheni hiyo, watu watatu walikamatwa na polisi, akiwemo Bwana Pankaj Kumar Chandrakavi ambaye alijitambulisha kama meneja uzalishaji wa kiwanda hicho. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.